Sababu tunataka hawa vijana wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio wapate nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Neguo, neguo kana tiguo, tunaelewana? Sababu hiyo vile vile ndio tulisema wakati tunaunganisha stima za Kenya, lazima tuunganishe stima za Murang'a. Mulikuwa na watu 45,000, 45,000 ndio walikuwa na stima. Leo tumefikisha watu 170,000, tumeweka stima kwa watu wa Murang'a County. Tunaelewana jameni? Neturaiguithania, neturaiguithania, tunaelewana? Lakini mnajua hivi sawa sawa, nafasi ya serikali tuliyounda sasa, tutakuwa na nafasi ingine ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8. Eh? Muko na hiyo habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutaunda serikali ingine? Muko na habari? Mi nauliza nyinyi, nyinyi watu wa hapa Karuri, inywe murea andu a gũbangwo? Eh? Murea andu a gũbangwo? Ate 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 atia ate mnasemaje? Ala, kumbe mko mbele namna hiyo. Sasa mimi nawauliza, so wale wanapangana kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ile mzee ya kitendawili. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Karuri, nyinyi watu wa Kiharu, wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. Ndio tumekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu ya kwamba safari hii tunataka kuunda na nyinyi hiyo serikali inayofuata ya tarehe 9 mwezi wa 8. Neguo. Na mimi nataka niwaambie, ile serikali mlitupatia mimi na Uhuru Kenyatta, sawa sawa, si tumejenga reli, si tumejenga mabarabara, si tumeunganisha stima, si hata TTI tumejenga. Lakini hii serikali ya tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka kutengeneza serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo, tunaelewana? Hiyo kazi yote tulikuwa tumepanga na Uhuru Kenyatta, lakini wakati hii mtu ya kitendawili alikuja kwetu akakoroga serikali yetu, akavuruga chama yetu, akasambaratisha mpango ya Big Four, akatuletea mambo ya rege. Sasa ndio hiyo mambo yote imekwama, lakini kuna Mungu mbinguni. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Reggae ilisimama, haikusimama? Ilikwama, haikukwama? Ndio awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kusimamisha rege. Neguo, tunaelewana? Na ndio mimi nimekuja hapa na ndugu zangu hawa, tumekuja tuwaulize jameni, kwa unyenyekevu, hiyo tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka tuanze na hawa vijana. Tuko na vijana karibu milioni 4 Kenya, wakiwemo wa hapa Karuri, wakiwemo wa hapa Murang'a, ambao hawana ajira, wako na certificate, diploma na degree. Ndio tunasema priority yetu ya kwanza, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, ili hawa vijana waweke pesa kwa mfuko, wajisimamie, wasimamie familia zao na watujengee taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo vijana wa hapa Karuri, Mtu asiwakuja hapa akawaambia vijana tibim, mwambie hapana. Vijana wanataka ajira, hawataki tibim. Ama namna gani? Neguo. Namba ya pili, tunasema tunataka kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, na ndio tunasema wera ni wera. Neguo. Tunasema hata kama biashara yako ni kidogo, shida ya mwananchi wa chini ni kwamba mwananchi wa hapa chini biashara yake ni kidogo, hana pesa ya kuinua hiyo biashara kwa sababu ananyanyaswa na mashailok, amekaliwa na Fuliza. Ndio tunasema tutachukua pesa ya serikali safari hii tuweke kwa biashara ya mtu wa chini, ndio tuinue kila mtu kutoka chini tupandishe ngazi. Ndio tunasema bottom up. Tunasema bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa nione wale? Neguo. Ama mnataka tuendelee kungojea ile ya juu ya tujui itafika lini? Si jameni, tuanze hapa chini safari hii ndio tupande na kila mtu. Neguo. Kwa sababu ukiona mtu wa hapa chini analipa interest ya 10% per day, yule wa kule kampuni kubwa analipa 10% per year. Ndio tunataka tubadilishe kila mtu, tuinue biashara ya kila mtu, ndio tuhakikisha kwamba Kenya hakuna wengine wanabaki nyuma, tunaandamana pamoja tukienda mbele. Jambo la tatu, tunasema kilimo lazima iweke pesa kwa mfuko ya mkulima na mfuko ya mwananchi. Neguo. Na njia ya kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, tuongeze mazao ya mkulima, ndio kila mkulima apate soko ya sawasawa, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya avocado, kama ni ya maziwa, ndio kila mkulima apate mapato zaidi, na tumsaidie na bei ya sawasawa, na tutahakikisha kwamba kuna sheria inalinda mazao ya mkulima asinyanyazwe na mambo ya makatel na mabroka, ndio kila mkulima aweke pesa kwa mfuko kwa sababu ya mazao yake. Neguo, tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema hivi, watu wengi bado wanapoteza mali yao. Mtu akikuwa mgonjwa anaenda hospitalini, bili ya hospitali inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 5. Unauza shamba, unauza ng'ombe, unauza mali yako. Tumesema hiyo maneno ya watu kuuza mali yao kwa sababu ya mambo ya mahospitali, sasa tutaweka bima ya kila Mkenya, na tunasema kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Neguo, tunaelewana? Na mimi nataka mnisikize vizuri. Tumesema hivi, kila mtu atalipa kulingana na mapato yake. Mimi kama deputy president nalipwa pesa mingi, nitalipa juu kidogo. Mama mboga ambaye pesa yake ni kidogo, tumupunguzie alipe chini kidogo. Alafu yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa, tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu awe na bima ya afya, na kila mtu akigonjeka aende hospitalini na asiuze mali yake. Mambo ya gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya NHIF, ndio tutengeneze Kenya ya usawa. Neguo, nĩtũraiguithania? Watu wa Karuri, tumeelewana? Tumekubaliana? Hiyo kazi ingine yote ambayo inaendelea, tuko na mifereji ya maji katika Wango Ward hii yenu, karibu kilomita 100, na kwa sababu tunataka kufikisha maji kwa nyumba ya kila mwananchi. Mimi nataka niwaeleze hiyo kazi tutakuja tuichukue kutoka mahali ilipo, Tupeleke mbele, kwa sababu hiyo kazi ndio tulipanga na rais wetu Uhuru Kenyatta. Na sasa ile mtu ya kitendawili kama hangetukoroga, hiyo kazi ingekuwa tumemaliza saa hizi, ama namna gani? Neguo. Sasa watu wa Karuri, mimi nataka niwaulize, si mnajua sisi tunashindana na huyo mzee wa kitendawili, eh? Si ni kweli? Mimi nauliza nyinyi, mimi nataka niwaulize, si sisi ndio tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukatengeneza serikali 2017, tukatengeneza serikali, tumejenga reli, barabara na mambo ile ingine yote. Sasa mimi nataka niwaulize, yaani mnataka kuniambia watu wa Karuri, sisi hawa watu wote karibu milioni 10 ambaye tulipiga kura 2013 na 2017, yaani mnataka kunieleza hakuna mtu anaweza kutuongoza sisi wote mpaka tunaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Surely, surely, sio ni madharau makubwa sana? Hiyo inawezekana kweli? Na ndio mimi nauliza nyinyi jameni, sawa sawa, mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye, wakati tulienda hata tukastakiwa kule Hague kwa makosa ambayo hatukukuwa nayo. Kwanza yule mwenye kupanga tupelekwe Hague, si ni huyu mtu ya kitendawili huyu? Ama sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye, Kitendawili alisimama na yeye? Kitendawili alisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta? Sasa mimi nimemwambia ndugu yangu rais, my brother, hata kama hutaki kusimama na mimi, si uniwachie tu huyu mzee wa kitendawili, wewe ukae kando, mimi nimalizane na huyu mzee wa kitendawili. Ama namna gani? Si namna hiyo? Si Uhuru aniwachie hii mzee ni ama kwa sababu unajua sasa hii kitendawili kwa sababu ya ukora ameenda kukaa nyuma ya Uhuru Kenyatta. Nikijaribu kupima hivi nakuta ni Uhuru Kenyatta, najaribu pande hii. Sasa nimemwambia rais aondoke tu kidogo, aniwachie hii mzee. Huyu mzee tutamumalizia asubuhi. Ama mnasemaje watu wa Karuri? Mnasemaje? Tuko pamoja? Tuihamwe fio pamoja kabisa. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, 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 pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema Kenya Kwanza. UDA! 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 Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mi naona mnapenda hapo kwa pesa mfukoni. Ama si kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Neguo. Sasa mimi niko hapa na marafiki zetu wengi. Hapa niko na ndugu yetu Musalia Mudavadi. Si mumesikia Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Ndio tumeungana na Omwami Musalia, tumeungana na Mwami Mheshimiwa Moses Wetangula ambaye ako hapa leo. Mnataka kusikia Mwami Musalia anasemaje? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?